Anahangaika, anajishughulisha. Kwa mazingira haya ya sasa, lazima uheshimu sana hiyo shughuli anayoifanya. Lazima uheshimu sana hiyo shughuli anayoifanya, kwa sababu lengo la serikali ya nchi huru ni si barabara peke yake, ni maendeleo, ni kubadilisha maisha ya mtu mmoja mmoja. Kwa wakoloni wao, mmeendelea mjaendelea ilikuwa issue sana. Nenda ukalime shamba lao wao wavune wajenge kwao kule. Sasa hivi baada ya kupata uhuru, shughuli ya kujenga nchi ni yetu na maisha ya mtu mmoja mmoja kupata maendeleo ni nchi yetu. Kwa hiyo kazi ya mtu mmoja mmoja anayofanya lazima uheshimu sana. Mamlaka ya mapato, hebu wekeni kama hamtatoa elimu kwa mtu mmoja mmoja, kwa mtu mmoja mmoja, shirikianeni na halmashauri, wekeni hata mabango kila maeneo ya bidhaa ambazo zinatakiwa zikipita zinatakiwa zifuate utaratibu gani wa kupita, watu wajue, watu wajue, wawekeni wajue, kwa sababu mwingine yuko huko wapi huko, akiwa kule asipojua kwamba hii na yenyewe natakiwa nifanye hapa, kwa kweli unaweza ukakuta hana nia kabisa ya kukwepa. Yeye alichoona kamuona anayetaka kununua, ndio. Sasa yule aliyeko Kenya naye anatafuta bidhaa tu, atakwambia nenda kapite kwanza Sirari, yeye atasema lete napokea. Baada ya hapo mnaanza kufukuzana ile ya kikoloni ambayo haitusaidii sana. Twendeni tuweke wazi vile vitu vyote ambavyo vinatakiwa vitolewe, vijulikane. Kuna mazingira niliwahi kwenda mpaka mmoja, nikakuta mtu mmoja anakimbia na anafukuzwa na polisi, lakini bidhaa alizobeba anazokimbia nazo hata hazina ushuru unaotakiwa kutozwa. Yeye anakimbia kwa sababu ameona wale wanamfuata, na wale wanaomfuata wanakimbia kwa sababu wanadhani kuna kitu anaficha. Walipokuja kumpata hamna kinachotakiwa kutozwa. Kwa mfano mbolea ikiagizwa haitakiwi kutozwa VAT wala haitakiwi kutozwa import duty. Ndio sheria tuliyopitisha. Haina VAT wala haina import duty.
Ndio nakamata zaidi sasa.
Kwa hiyo ni vizuri tukaelezana vile vitu ambavyo vinatakiwa vitozwe. Tuelezane tu kwa sababu nchi ni yetu, si nchi ni yetu. Sasa hivi anayeongoza na anayeongozwa wote ni sisi wenyewe. Zamani anayeongoza alikuwa mkoloni. Kwa hiyo hii nadhani itabidi tuifanye. Lakini la pili, kuhusu utaratibu, kama hili jambo lina maeneo ya kisheria, niwaombe lilichukue, tutafanyia kazi. Lazima kama tulivyoweka utaratibu wa bidhaa kubwa kubwa ya biashara makubwa makubwa na biashara ndogo, utaratibu wake wa kukusanya huwa tofauti. Kwenye genge na kwenye biashara kubwa ambako kuna VAT kuna utaratibu wake huko tofauti. Hata mpakani nimeshapata taarifa za mipaka yote na wabunge wenu walikuwa shingoni mwangu sana kuhusu hapa. Tutapekua hiyo sheria tuangalie. Lazima kuwe na utaratibu wa tofauti wa kupitisha bidhaa kubwa ya biashara na kupitisha kitu mtu alichobeba kilo ngapi, mbili, ndoo moja ngapi anazopita nazo kwa ajili ya shughuli zake. Kama ni kanuni tutabadilisha, kama ni sheria tutaweka mapendekezo. Mheshimiwa Rais alishatuambia sheria isiwe kikwazo cha watu kujiletea maendeleo. Hivi mtu aliyeko mbali sijui wapi kule pembeni akawa na kilo 2, ndio tunasema akawa na kilo 2 za sukari. Ehe. Yuko mbali kule. Nauli ya kuleta hizo kilo 2 mpaka hapa, yeye mwenyewe kuja ni zaidi ya mfuko mmoja wa sukari. Sasa kutoka kule atafanyaje? Anapita alafu baadaye tumfuate pale pale na mafundi wake. Tunataka hii simenti tujue kama ilipitia Sirari ama haikupitia Sirari. Kwa hiyo niwaombe nipokee hili la upande huo wa utaratibu wa kupitisha bidhaa ndogo ndogo. Kama kuna eneo la kisheria Tutafanyia hiyo kazi. Kama kuna eneo la upande wa kanuni tutafanyia kazi, na kwa yale ambayo yana pande hizo zinazohitaji utaratibu wa kiutawala na yenyewe tuifanyie hivyo.